Oya vipi mwanangu? Ah, sana mwanangu.
Fresh kama kawaida.
Tembeze sigara yako mwanangu.
Ah, fake yes.
Oya. Kono vipi tena mwanangu?
Ah, kono usi unajua mazingira ya mdudu, si mdudu, si mambo ya Kiswahili mwanangu. Unafahamu mdudu bwana?
Ah, mdudu mimi nausikia mwanangu. Vipi lakini ushaenda hospitali?
Ah, hospitali nishaenda nini washafanyia mambo experiment. Sasa hivi nazingatia vipindi tu vidogo vidogo nini.
Da, pole sana mwanangu da.
Haina noma bro.
Poa mwanangu.
Bwana tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Poa poa mwanangu.
Poa poa big go.
Gari taka, gari taka, gari taka, gari taka.
Watoto wa Kichaga sijui mna nini nyinyi. Sasa hivi mnaikonga nyoyo yangu. Yaani watoto wa Kichaga sasa hivi nawe tutasikia utakula ule au ule ndo utakula. Kizazi hichi cha 2000. Sasa mabadiliko mpaka kwangu. Kuanzia sasa hivi naitwa Kitenesi Shilima Njau. Na Kichaga ninakipiga. Indi uchie.
Hicho muno mwao.
Mudi.
Vipi ndugu yangu?
Mudi kama Mudi.
Ana pele pete kibao, vitoto vya 2000 chugadi.
Mudi. Acha bwana.
Umenifurahisha kwanza umenikosha.
Na nini? Nani we?
Na vitoto vyako vya 2000.
Acha bwana Mudi bwana.
Vipi mzee wangu ulipata jimama au ndo ulipata kipotabu kidogo dogo cha Arusha kilikufungia ndani kikawa kinakulea?
Hamna bwana Mudi.
Mzee wangu hadi unaongea cha nyumbani sasa hivi. Kweli. Sehemu gani yo baba, daraja bovu, Karamtoni, Same juu, kule Shibombo, bwawa la mbu au huku nyuma huku bendera bendera mpaka unakuja wapi bwawa la Mungu, Karamtoni, Mtololombo kule, Same Same juu. Baba, nyuma nyuma Lombo kisakara kisakara.
Mudi, Mudi, Mudi. Mudi usijizime sasa wala usiufunge mlango wako wa fahamu.
Niambie. Mimi nakubali mzee mwenzangu, niambie.
Kama unavyojua Kitenesi mjumbe mdogo mdogo lakini kama tumbo langu. Hasa mimi kinachonishangaza Mudi, wewe umepajuaje Arusha wakati wewe umezaliwa Kawe, umesoma Kawe, umekulia Kawe? Mimi kidogo ungeniambia Masakala huku kwa Wahindi sijui wa China, ungeniambia kidogo chini kwa Mama Kesi, ungeniambia kidogo umesoma pale Ukwamani, umesoma sekondari kwa Ukwamani, Ukwamani.
Sasa sikiliza, katika vitu katika vitu nisikize bwana Kitenesi sasa.
Wewe kidogo ungeniambia kidogo Jamaica, ungeniambia kidogo Masakala, labda kidogo ungeniambia kidogo kwa Mama Kesi kule chini Masakala
Sikilize, nisikize. Mwana halana hakushi. Yaani kipindi hicho umeona sasa mambo yako wewe unaanza kuona unataka kusema Alkaida bongo msoto.
kwa
Sasa mitaa nyumbani.
huko ndo kwenu sasa.
Sasa kipindi hicho wenyewe mnacheza cheza mwendo wa neema watoto chilemba kipindi hicho unashona kiatu wewe unakuvusha barabara kwa amani mdogo mdogo unadunda dunda.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mimi napiga zangu ngara chini huko.
Madogo.
Kitenesi natoka huko mimi nakwenda zangu Chuga. Natoka Chuga nakuja huko mjini.
Yaani wewe bwana wewe. Sasa sikia, wewe umefika Arusha, kuna sehemu moja inaitwa Kikojozi, unaijua?
Sasa hapo ndo unapotaka kunifunga kamba za miguuni nishindwe kutoka.
Nini? Yala!
Kwanza tuachane na habari hizo.
Na tongo tongo naenda kutolea kwenye mstari wa wachafu watoke mbele.
Vipi lakini? Na kumbukumbu.
Hizo ya. Napi?
Sasa sikiliza bwana, mimi hapa nimekuja na mchongo sio bwana.
Ndio.
Hapa nangola. Nangola.
Mudi.
Baba huko lenyewe.
Mudi, Mudi.
Mali.
Mudi, sasa haya ndio mambo.
Mali, umeona mali. Taratibu baba, angalia mlango. Angalia, angalia tukienda mlangoni huko kidogo.
Jinsi ya kumiliki gari lini?
Wacha mapepe, umeona chenyewe.
Hata ndio Mudi.
Chenyewe.
Ndio.
Fanya mpango tupate hela.
Kiswaswadu ndo mkono hivyo.
Sio kiswaswadu ndo mkono. Fanya mpango tupate hela bwana.
Sasa Mudi ukileta tambo wewe, si watakung'oa meno, uso wote utakuwa una. Kama kawaida yetu 10,000.
10,000 vipi? Bwana.
10,000 poa, vipi kuhusu nini?
Kama 10,000 unaenda kula wewe polisi, mimi naenda kula nyumbani sawa.
Mudi unaona unaanza kuleta tamaa.
Sio tamaa, wewe leta mazuri.
Mudi unaona unaanza kuleta tamaa. Hapa 10,000.
Uke wapi? Kama wewe utapata mimi nikale nyumbani sawa.
Kwa muuzaji.
Sasa ndio tutajua. Mudi, kikojozi alaumiwa kikojoa kituo cha polisi.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mzima?
Mzima mama, sijui wewe unaendeleaje?
Sijambo mwanangu, vipi leo uko umesoma au ndo unasindikiza wenzio?
Mama, ubabu wa radi.
Mwizi wa kibaraza, mwizi, mwizi, mwizi wa kibaraza nini? Nini? Kibaraza kime nini sasa? Vipi? Vipi kwenye vibaraza vya watu? Nyinyi ndio wezi wenyewe, nyinyi.
Hapana kaka, mimi sio mwizi.
Nakuitia mwizi.
Kaka, naomba nisikize basi ndugu yangu.
Mwizi, mwizi. Nini? Nini?
Hapana, mimi sio mwizi.
Nini sasa?
Kaka, ofisi yangu sinajieleza ndugu yangu.
Nini? Ofisi frame hii. Hii frame. Hiyo frame. Nyinyi wezi, nyinyi mnaokota kota makopo, mnakuja kuokota nguo zetu. Juzi mwenzio naye kapita kakota bendera ya mjumbe. Sasa si mnaokota makopo, si mnaokota bendera za wajumbe, si mnaokota nguo zetu.
Basi ndugu yangu, basi.
Nguo tunanunua bei. Hii nini? Hii nini? Nini sasa hii? Hii sio umetoa hapa hii. Si, naona wizi wako.
Ndugu yangu, ofisi yangu hiyo ndugu yangu. Mimi
Ya, nini? Si unaona sasa? Ndio wizi wenyewe huo. Huo ndio wizi wenyewe huo.
si hata sio mwizi ndugu yangu. Mimi nimeokota tu makopo ndugu yangu. Nimeokota tu kopo hapa.
Makopo wapi? Nyinyi ndio wezi wenyewe nyinyi.
Hapa. Hamna shida ndugu yangu.
Hadi wewe, baba karudi wewe. Kigaja? Nini? Nijua tena unaondoka na ukuta wa watu. Amcheko kuta madirisha nyinyi. Toka mwizi. Mwizi. Na bahati, na nishakuwa mjumbe mdogo mdogo, unaikidhi mahitaji ya tumbo langu, mjomba. Mtafurahi mwaka huu. Na ibaiba tu hadi nguo nyinyi. Nyinyi hamfai nyinyi hata kwa kulumangia nyinyi. Jini hapa. Najua ilivyokuwa kali ile. Umkaka sije kajuaje. Kazi ya kuuza simu itakuwa nyepesi.
Mzee Joka, hivi unataka tu lazima tupelekeshane? Hivi nguo mwanangu ina miezi mingapi?
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza.
Hujaishona.
Kwanza habari za nyumbani.
Nisikilize nini? Mzee Joka, ninachotaka nguo ya mwanangu.
Kwanza habari za nyumbani.
Usiniulize habari za nyumbani, ninachotaka nataka nguo ya mwanangu. Ninachotaka nguo ya mwanangu Mzee Joka.
Sikiliza, mimi ni binadamu, lazima nikueleze. Katikati ujue jambo gani limekuta mimi. Mtoto wako wewe, mimi ni mjukuu wangu.
Mjukuu wako nini? Mjukuu wako nini? Ungekuwa unajua mjukuu wako basi ungemshonea nguo.
Siwezi kukubali mimi mtoto akose shule kwa ajili ya nguo. Mimi hapa nilikuwa na matatizo. Lakini sasa hivi mradi umekuja, nguo yako kesho kutwa tu utaipata. Uje muda.
Sikiliza nikwambia vile nenda zangu vikoba. Nikirudi nataka nguo ya mwanangu. Usiniambie habari za mjukuu wako hapa. Nadhani tumeelewana.
Blaza. Ah, samahani blaza, blaza. Hivi kuna dogo amevaa t-shirt nyekundu hivi. Hivi hujamuona kweli?
Titi nyekundu.
Ya, amevaa t-shirt nyekundu.
Kuna madogo ametoka hivi, wakawa wanakimbizana hivi. Sasa mimi sijamuona unamzungumzia wewe. Lakini na wasiwasi katika wale ambao walikuwa wanakimbizana, inawezekana akawepo amekimbilia hivi muda sio mrefu.
Ah. Muda kweli, ni muda kweli?
Hamna, sasa hivi amepita. Sasa hivi hata ukidani hapo unaweza kukuta.
La, basi sawa basi blaza. Nashukuru.
Hapo.